Tumekuwa na somo ambalo linalenga kumpa nafasi Mungu kwenye maisha yetu. Amina. Na lengo letu ni kumpa Mungu nafasi katika maisha yetu, aweze kuyatawala, aweze kuishi na sisi, aweze kufanya kazi pamoja nasi. Amina. Na kwa ujumla hata juhudi kama za kuomba na kufunga, na tulianza na swali muhimu kabisa ambalo ilitokana na wanafunzi wa Yohana waliomuuliza Yesu, mbona wanafunzi wa Mafarisayo na sisi wanafunzi wa Yohana twafunga, lakini wanafunzi wako hawafungi? Mjadala mzima ulianzia kwenye umuhimu wa kufunga kwa watu wa Mungu. Mafarisayo walikuwa wanatengeneza watu wa Mungu na wakawafundisha kufunga, na Yohana naye alikuwa na wafuasi ambao aliwafundisha kufunga. Mtu wa tatu naye alikuwa na wafuasi ni Yesu, lakini wakamwangalia wakakuta wanafunzi wake wanakula kila siku hawafungi kabisa. Ikawastaajabisha, wakauliza swali, mbona wanafunzi wako hawafungi wakati wa Mafarisayo na wa Yohana wanafunga? Bwana asifiwe sana. Yesu akawajibu pamoja na mengine, moja tulioangalia, akasema watu hawatii divai mpya kwenye viriba vikukuu. Wakifanya hivyo, vile viriba hupasuka na divai humwagika. Hivyo kwa hiyo hapo ikaja kivutio, kwa nini Yesu aseme hawatii divai mpya kwenye viriba vipya? Okay, ule usemo unaeleweka kwamba ni kweli divai mpya ikiingia kwenye kiriba kikukuu kitapasuka, lakini kwa nini autumie kwenye wanafunzi hawa kama siku zile wangelifunga, wangeliomba, ni sawa na kutia divai mpya kwenye viriba vikukuu? Maana yake ni kwamba maisha yao yalishakuwa yametengenezwa kwa ujumla. Wale wanafunzi maisha yao yalikuwa yamefumwa pamoja na mapokeo ya Torati. Maisha wale wanafunzi waliokuwa wanamsikia Yesu yalikuwa yamefumwa katika mapokeo ya Torati. Namna ya kumwabudu Mungu walimwabudu kwa mujibu wa Torati. Namna ya kutembea na Mungu walitembea kwa mujibu wa Torati. Utamaduni mzima uliokubika fikra zao, namna ya kufikiri, namna ya kutenda, namna ya kuishi ilikuwa kwa mujibu wa Torati. Na Torati iliweka ukomo wa kila jambo na mipaka. Na wakati huo Torati kwa mfano iliwatenga Wayahudi kama watu wa kipekee wasiotakiwa wachangamane na watu wa mataifa. Lakini Mungu anataka kuleta kitu kipya ambacho kitafumua huu mfumo. Ule mfumo hawezi kukibeba. Kwa hiyo wakiwa katika mawazo na mfumo huyu, hawa Wayahudi pamoja na dini yao, wale wanafunzi walikuwa ni viriba vikukuu, vilipata divai ya zamani ambayo ni Torati na mwongozo na mafundisho yake na kanuni zake na utamaduni wake wote ndio uliojaa. Walitanuka wakafika mahali wakaelewa Mungu yuko hivi, hawezi kuwa hivi. Mungu ametuchagua sisi, hawezi kuwachagua wengine. Mungu ni wa kwetu. Sawa? Sasa hawa katika mtazamo wa Yesu hawafai wafunge wakati ule, kwa sababu bado hawafai kupokea divai mpya. Yaani maombi kwa ujumla ya kufunga na kuomba, tunataka Mungu na nguvu zake na tabia zake na utendaji wake aje Mungu mzima mzima kwenye maisha yetu. Amina. Aje Mungu mzima Lazima kwenye maisha yetu. Na ni tukajifunza kuona pia kwamba sisi si tu nyumba ya Mungu au makao ya Mungu, bali sisi ni vyombo vya Mungu, vitendea kazi vya Mungu. Kila kiungo ulicho nacho ni kifaa cha Mungu. Iwe ni miguu yako ni kifaa cha Mungu, mikono yako. Mungu akitaka kuwatembelea watu atatumia miguu yako. Akitaka kuongea na watu atatumia kinywa chako. Lakini ataweka maneno ndani yako, ataweka hekima ndani yako, ataweka nguvu ndani yako, ataweka utendaji wa kimungu ndani yako, ataweka ufunuo ndani yako. Lakini lazima wewe uwepo na lazima wewe uwe tayari, maana ni chombo cha Mungu. Lakini ili utendaji uwepo, tunakuta swala la kufunga na kuomba huwa ni la lazima. Lakini huyo mtu anayefunga ni kama mtu ambaye anataka divai mpya ijae, anatakiwa ajiandae kwa namna gani? Badiliko linalohusu mfumo mzima wa maisha, mila na desturi na utamaduni wote ambao umeurithi kwenye dini yako, au umeurithi kwa wazazi wako, au umeurithi kwa kabila lako, au umeurithi kwa namna yote, lazima ufunguliwe, ujengewe maisha na utamaduni mpya. Amina. Sasa ile ndio namna ya kufanya kilima kipya, badiliko ambalo linaruhusu upeo wa mawazo ya Mungu, upeo wa fikra za Mungu, upeo wa utendaji wa Mungu uwe ndio upeo wako, sio ule upeo uliopokea. Upeo mpya. Amina. Na ndio maana Yesu anasema endeni mataifa yote mkawafanye wanafunzi. Wanafunzi wa nini? Kuwapa mtazamo mpya, kuwapa desturi mpya, kuwapa itikadi mpya, kwa ujumla kuwapa utamaduni mpya ambao Mungu anaishi kwenye huo utamaduni. Amina. Bahati mbaya kwamba ukisema utamaduni wengi wanajua ni zile ngoma za kienyeji. Utamaduni kwa ujumla ni mfumo wote wa maisha unaoishi, lugha unaoongea, chakula unachokula, namna unavyosalimia, namna unavyoweza kuonyesha hasira yako, unavyoweza yaani vitu vyote ndio utamaduni wa mtu, au vinamtambulisha mtu pamoja na mawazo, fikra yote ulizo nazo, hata pamoja na namna unavyozalisha mali, unavyofanya biashara au kilimo na nini, namna zote zile vitu vinavyofanya kwamba uweze kuishi, zile mbinu zote za uzalishaji ni sehemu ya utamaduni wako. Vyote vinakuwa kwenye chungu cha utamaduni. Amina. Na hata neno la Mungu kwa kawaida likija kuliishi, utaliishi ndani ya ule utamaduni. Kwa hiyo lazima ule utamaduni utengenezwe kwanza. Amina. Kwa hiyo kuna mabadiliko kubwa. Sasa kuwa kilima kipya ni inataka, tunaweza kwa Kiingereza kusema humble obedience, utii wenye unyenyekevu, kwa sababu kutakuja mambo mengine akili yako haijayazoea kuyaona au kuyasikia, ni mapya, unakuwa flexible, na wakati mwingine yanaweza kukuwekea nini, mgongano na jamii unayotoka. Ndio maana watu wanaokoka wanafukuzwa na familia zao. Anaokoka anachukiwa na watu, anachukiwa kwa sababu kuna kitu fulani kimemtenganisha, kuna tabia fulani imebadilika, kuna ushirika fulani aliozoea umekatika, kwa sababu kuna Kuna utengano fulani umezaliwa na utamaduni huu mpya ambao unamtenga na ndugu zake kutokana kwamba hata shiriki matambiko wala kuyachangia hela yake, na yeye alikuwa ni mtu wa muhimu kwenye ile jamii, yeye ndio alikuwa anachangia na wabeba. Leo ameokoka, hataki kuchangia. Walimtazamia atawasaidia, hawasaidii tena, kwa sababu utamaduni wake aliopokea kwa Mungu hauruhusu kushiriki kwenye matambiko. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo anakuwa anapobadilika kwa kiriba kipya, anachuja, anayaondoa yale, anakuwa na hisi, anakuwa tayari hata kupambana au kukabiliana na chuki na utengano, kwa sababu anaamua kuishi kama Mungu anavyotaka. Anakuwa tayari kulipa gharama. Ndio maana Yesu asema, ajaye kwangu ni muhimu ajikane. Sehemu nyingine anasema mtu asiwachukia baba na mama yake hafai kuwa mwanafunzi wangu. Ni nini? Ni matokeo la badiliko la maisha, utamaduni na itikadi inayozaliwa kwa maisha mapya ndani ya Kristo. Amen. Kwa hiyo ndio tunasema kiriba kipya ni sisi maisha yetu tuwe tayari kubadilika. Bwana asifiwe sana. Yaani yako mambo mengi. Leo hii makanisa Ulaya wanaabudu wazee. Wanaabudu nini? Wazee. Kwa sababu watu wa kanisa walikuwa wameng'ang'ana na maisha ya zamani, mfumo wa ibada ya zamani, uimbaji wa zamani, utamaduni ambaye umepitwa. Na ni kwa sababu nini? Roho Mtakatifu hakuwa tayari hakuwa na nafasi ili awarenew, awafanye upya. Sasa vijana wana namna zao. Halafu wakati huo kanisa wanakuta limejaa simulizi tu, lakini hakuna madhihirisho ya Mungu. Na watu wakawa wadadisi, wakawa wadadisi, udadisi ulipokuwepo ukakosa majibu. Vijana wakaliacha kanisa, wakaliona kanisa ni mahali wanakaa maamuma. Kwa hiyo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yetu, lakini Roho Mtakatifu atajaa kwetu kama sisi tuko huru, tuko flexible, tuko tayari kujifunza, tuko tayari kubadilika, tuko tayari kupambana kuitetea kweli ya Mungu na kuishi. Amina. Barikiwa na Bwana. Tuliona pia baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kwa ajili ya Mungu kuongeza kanisa. Tuliona kwenye Matendo ya Mitume kwamba watu wa Mungu walikuwepo mahali pamoja kwa moyo moja na kwa nia moja, wakimwabudu Mungu siku zote. Wengine unaambiwa walidumu kwenye fundisho la mitume, walikuwa wakimwabudu Mungu, walikuwa wakiwapendeza watu, wakipendeza Mungu pamoja na watu. Biblia inasema Mungu akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Ni moja ya maazimio tutakayoyafanya kwamba Mungu atusaidie tuwe kanisa lenye sura ya lile ambalo analitaka, ili Mungu aone sababu ya kutuzidisha. Amina. Haleluya. Lakini kwenye eneo hilo niwape ushuhuda mmoja mdogo tu, sio wenye maana sana, lakini kuna kitu mimi nilijifunza, inawezekana hata wewe kikakusaidia. Wakati nilikuwa nasoma Mbeya Sekondari, wakati nimeokoka nikiwa shuleni, na wanafunzi tukawa tunawashuhudia wanafunzi wenzetu kwa bidii sana, hatukupata matokeo. Lakini baadaye tukaanza kuwa na ibada ya usiku ya muda mfupi tu, tutakusanyika, tunaimba wimbo, tunaomba. Tumeanza tu siku ya kwanza kukusanyika, tukakuta mtu mmoja yupo, tukaimba, tukaomba, tukatawanyika. Siku nyingine iliyofuata tukakuta yupo, siku nyingine iliyofuata yupo. Tukamuuliza, je, Ungependa kumpa Yesu maisha yako? Akasema ndio. Kabla hapo alikuwa hasemi ndio anataka kumpa Yesu. Tulipoanza ibada akaokoka na wakaanza kuokoka wengi. Kwa hiyo kumbe Mungu alisubiri tuwe na ibada ndio aanze kuleta watu. Kwa hiyo umuhimu, naomba tena, umuhimu wa ibada isiwe washirika wa Jumapili. Tusiwe washirika. Soma historia yote ya uamsho, na tukiambiwa nyuma, uamsho wote ulifuatana na makusanyiko yenye watu wengi, sio wachache. Sasa hivi mtu anaweza akajikalia tu nyumbani kachoka tu, na akiuma kidogo tu haendi kanisani. Lakini kanisani ndio ukiwa mgonjwa kimbilia ukapone. Sio lazima vidonge, huko uponyaji wa bure, huko uponyaji wa bure. Na ni hivi, umetoka nyumbani unaumwa, Mungu anajua unaumwa, anajua unatamani kupumzika, ile hali na kufanya utamani hata kulala, ukaacha kulala ukaja kwake. Mungu hawezi kukuruhusu endelee kutoka na mateso yako. Anajali. Kwa sababu wewe umemjali, yeye naye lazima akujali. Lakini usipomjali Mungu, na yeye hata kujali. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Pandeni mema kwa Mungu, mvune mema. Amina. Halafu tuliona jingine, mbali na hawa kuwepo pamoja kwa nia moja, tunaona walijitoa sana kwa mali zao. Walijitoa sana kwa mali zao kuonyesha upendo mkubwa sana kwa Mungu. Amina. Mmoja anaitwa Yusufu, yeye aliuza shamba lenye thamani kubwa, akaleta thamani yake kwa mitume wakati wa dhiki. Lile kanisa likafarijika sana, wakamwita mwana wa faraja, ndio jina la Barnaba, kwa sababu ya kutoa kwake. Na mtu huyu alikuwa ni mtu wa baraka sana katika maisha yake. Hata pale alipokuwa kwenye huduma, huduma yake ilikuwa ya baraka, na alikuwa ni mtu wa kutegemewa na kanisa. Kama kulikuwa na changamoto mahali, alitumwa yeye. Hata kanisa la Antiokia lilipotokea waamini wakatokea kule Antiokia, mtu wa kumtuma wanayemwamini sana nafaa kuleta utulivu na amani kulijenga kanisa alikuwa ni Barnaba. Amina, haleluya. Kwa hiyo tunahitaji wakina Barnaba watokee hapa Mtwivila, wanaoleta faraja, wanaoleta furaha, wanaokuwa ni msaada, wanaokuwa ni watu ambao wanategemewa, kama Yesu alivyosema, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. Nguzo ni mshirika wa kutegemewa. Kwa hiyo usitegemee kwenda mbinguni kawa nguzo, utakuwa nguzo kama umeshaanza kuwa nguzo hapa, umeshakuwa mshirika wa kutegemea hawa. Ukiondoka watu wanasikitika, mtu fulani amepungua kwa sababu alikuwa anaegemea nguzo ile haipo. Na ukifika watu wanachangamka kwa sababu mtu wa kutegemewa amefika. Tafutwe mtu wa kutegemewa, tafutwe mtu wa kutegemewa kwa njia yote. Inawezekana hela zimekupita mkono, lakini mkamatie Mungu kwa bidii, mtafute hata kwenye maombi, tafuta cha kufanya, tafuta kitu ambacho kinahitaji mtendakazi ndani ya kanisa. Uwe chombo cha kuaminika, uwe chombo cha kutegemewa. Mungu mwenyewe aone kwamba ni hapa nina mtu, hapa nina chombo, nina mtenda kazi. Sio lazima uwe na pesa, lakini unaweza ukapatikana kwa Mungu na yeye atachagua namna bora ya kukutumia wewe. Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Asiwepo mtu akuniambia mimi sikusoma shule. Yule Mungu aliyekuita anajua hujasoma shule, lakini amesema unafaa kuwa chombo Chake. Unafaa kuwa chombo chake. Wewe mruhusu, ruhusu hiyo divai iingie, ruhusu divai ijae, ruhusu Mungu. Yeye ana hekima ya kutosha, anajua namna ya kuchukulia na wasomi na kufanya kazi nao, na anajua namna ya kufanya kazi na wale ambao shule hawakwenda kama akina Petro. Petro alijua tu kusoma na kuandika, lakini alikuwa sio mmoja wa wasomi. Yaani kama wewe na mimi tu kwamba tunajua kusoma na kuandika, basi sio zaidi. Bwana asifiwe sana. Lakini jamaa mwingine huku aliitwa nani? Paulo. Huyo alijua kusoma na kuandika na alijua elimu kubwa, lakini bidi ajifunze na kupokea mawe na mikwaju na mijeredi na vifungo na kadhalika. Sasa sijui kama utataka kwenda kwenye fungu la wao wenye elimu wanaona mijeredi na fimbo. Ila na Petro naye alizipata. Alafu anatandikwa viboko, anatoka kwa furaha. Ni ajabu sana. Uwe nguzo ya kanisa. Amen. Sasa na pia tulisema ni muhimu sana katika utoaji, tunapowekeza kwa Mungu sana, tunapowekeza kwa Mungu tunaweza tukafikisha mahali Mungu anakuwa na deni hata la kulinda ile rasilimali fedha, maana wewe umepeleka hela yako yote, halafu unapata ugonjwa, hospitali wanasema hii hapa inataka milioni au inataka laki, hela huna, na hela zimepotelea wapi? Kanisani. Hela zimepotelea wapi? Kwa Mungu. Wakati huo ni zamu ya Mungu sasa alete milioni au akuponye, alete milioni au akuponye. Sawa sawa, alete milioni au akuponye. Na Mungu anaweza kuyafanya yoyote hayo, moja kati ya hayo mawili. Amina. Lakini mara nyingi anapoona tunamtumikia kwa ukarimu wa moyo, Mungu huanza kulipa madeni hayo. Amina. Kwa hiyo badala ya kwenda hospitali tunajikuta tunapona. Amina. Lakini kuna kitu kimoja niwaongezee. Bwana asifiwe sana. Kikapu cha sadaka kiko wapi? Nakiona? Sitafuti kukusanya sadaka. Amina. Sitafuti kukusanya sadaka. Na mimi natafuta nini? Mimi nafanya nini? Kikapu hiki sio cha kupokea mia. Tena ni mia kweli. Nani anataka kununulia ndazi? Nani anataka kununulia ndazi? Yuko ndazi mia. Nani anataka kula? Ngoja mimi ninunue hiyo kwa sababu ilikuwa kwenye kikapu cha Mungu na inunua hiyo hela. Yeah. Ametupa sadaka ya Mungu, hiyo mimi nimenunua, hiyo nimekupa ya kwangu. Kuna mtu anadaiwa humu, hajaandika, lakini hajaandika jina, kaandika hela, hela nzuri, ila anadaiwa. Sasa mwenye deni na tafadhali lilipe. Kama umeshalipa waambie wafute deni lako. Sasa ngoja niwaambie, kuna sadaka tunazozitoa humu zinatakiwa ziwe nzuri, kwa sababu tunatoa kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kuna watu wana uwezo wa kutoa sadaka huku vizuri, lakini hawana moyo wa kumjali mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe.
Wako lazima mjali. Wewe toa sadaka yako, sadaka hii na ina mizunguko yake, na kuna watu wanakaaka kufanya maamuzi. Toa sadaka ambayo haihitaji vikao. Chukua hela yako, wakati mwingine mpe hatu msalimie na hela mkononi, hasa ile nyekundu. Mungu akubariki mchungaji. Wekeza, kwa sababu unapowekeza kwake, Biblia inasema aliyepewa vingi kutoka kwake vitadaiwa vingi. Unapowekeza kwa mchungaji, wakati wa shida yako utadai uponyaji, utadai maombi yake yazae matunda, utadai vitu mbalimbali na Mungu atavifanya. Hivi ndio kuwepo kwa Elisha akiwa anahudumiwa yule mama Mshunami karibu miaka miwili, anawapa pa kulala, anawapa chakula, anawapa maji ya kuoga, anawapa kila kitu walichohitaji. Mwisho deni lilikuwa kubwa, yaani ni kama tunasema madhabahu imeshiba inataka kutapika. Akasema Elisha kaanza kusumbuliwa, huyu mama ametutendea tu, afanywe nini? Akamwita yule, wewe umetutendea vizuri kwa muda wote, utendewe nini? Deni limekuwa kubwa, anatamani kulilipa. Yaani usiangalie mchungaji hata kama onekane ana hali bora kiuchumi, hilo sio lako. Uliambiwa nini? Mungu tunampa kwa sani mhitaji. Nani tajiri kuliko wote? Na nani anachopokea sadaka mpaka ya maskini? Kwani anapokea mpaka ya maskini? Naomba hapo mpone. Naomba mchungaji awe baraka kwenu, ninyi anzeni kuwa baraka kwake. Hata ame ni ndogo. Sijaelewa bado. Sijaelewa. Na wala hapa siwaletei Assemblies, kasema anatuletea Assemblies. Sio swala la Assemblies. Hakuna Mungu wa Assemblies ambaye sio Mungu wa PHM. Mimi ni mtumishi wa Yesu, aliniokoa Yesu, aliniita Yesu, alinipa Roho Mtakatifu Yesu, alinipa neema Yesu. Ndio TH alinipeleka tu. Mwenyewe anajua nilikuwa kanisa moja la Pentecost la kijingajinga hivi. Najua ninaweza kueleza mengi ujinga uliokuwemo. Mungu akanitoa, akaniambia nitoke huko. Nilikuwa sitaki kutoka humo kwa sababu nilikuwa na agenda, niliona kanisa lile bovu, niliona nahitaji mageuzi makubwa, nikasema sitoki humu, kazi yangu ni kusababisha mabadiliko ndani ya kanisa. Lakini kadiri nilivyokuwa nataka kusaidia ndivyo nilivyodhalisha maadui wengi. Mwisho siku moja Mungu akanipa andiko, misingi ikiwa imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Ndio nikashtuka kwamba kumbe misingi hapa mibovu, kwa hiyo juhudi yangu yote hainifikishi kokote. Baadaye Mungu akanitoa kwenda huko niliko. Amina. Mimi nalijua kanisa la Mungu ni pana kuliko mipaka ya dhehebu, na madhehebu haya ni kichocheo cha kuwa na viriba vikukuu na vikwazo vikubwa kwa Mungu kufanya kazi. Madhehebu yanajenga fitina na uadui. Madhehebu yana kila dhehebu kwanza ni nzuri kuliko madhehebu mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakueleza cha kimungu. Kwani hiyo story ya ile simulizi ya Mshunami ni ya Assemblies? Sio kwenye Biblia? Kama Assemblies wamegundua hilo, na hao sio wote. Mimi nakwambia wewe siri ya kufanikiwa kwako. Amina.
Yaani si tunajiulizaka, mbona miujiza kanisani haipo? Kwa sababu sisi hatujapanda mbegu ya kuvuna. Yaani walishajitolea vya kutosha wale wachungaji, lakini sisi hatujawekeza. Kwa hiyo naomba anze kuwekeza. Usingoje uwe na nyingi. Chukua kekundu kamoja, zaka yako peleka, usemlisha peleka zaka na peleka vyote. Mimi niwaambia, si wengine hamkuwepo. Niwaambie, nirudie ile story ambayo nilikuwa kwenye ibada ya harusi fulani, alafu Mungu akaniambia nimpe yule mhubiri 10,000 asubuhi. Kajisikia moyoni nimpe. Nimempa ya mkononi, sio ile ya kwenye kikapu. Baadaye mimi nasahau. Baadaye tuko kwenye ukumbi, nashikishwa mkononi hela. Nashikisha, nimwambia za nini? Maana sikuwa na sababu ya huyo mtu nisiyemjua ananipa hela, ananipa za nini? Za nini? Akaniambia za kwako. Za kwangu, nikaweka mfukoni. Huwezi kuhesabu kwenye kusanyiko la watu. Nafika nyumbani tena kesho yake kuangalia laki nzima imefungwa pamoja, noti mpya kabisa. Nikasema, Mungu unanifundisha nini? Sio ile ya kwenye kikapu iliyoniletea baraka, lakini ile niliyotoa kwangu kumpa mtumishi wa Mungu ililetea baraka. Na nikapanda asubuhi, nikavuna jioni. Na utoaji huu hauna cha mchungaji au mshirika, ni wa kila mtu. Ndio maana watambulisha mimi ni mshirika namba 1, na natakiwa niwe mshirika wa mfano. Amina. Najitahidi hata kama sijaweza kuwa sawa sawa, lakini najitahidi ili niwe na usemi kama Paulo anasema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Niigeni mimi kama mimi ninavyomwiga Kristo. Kwa hiyo siwezi kukwambia utoaji wakati mimi sitoi. Siwezi kuambia utoe vizuri wakati mimi sitoi vizuri. Ni lazima mimi ni mtoaji mzuri. Sio vizuri kusema, lakini mimi ni mtoaji, na maana kutaka na wewe mtoaji mzuri, na nimeona baraka, nimeona matokeo ya kutoa vizuri ni nini, na hii ni sehemu mojawapo, lakini ya mengi ya kutia moyo. Usijihurumie wewe, ngoja huruma ya Mungu na faraja ya Mungu, huruma ya Mungu na faraja ya Mungu. Nina vistori vingi tu nikitaka kuvisema. Amen. Kwa hiyo tutakuwa watoaji wazuri bila shaka. Sasa no, nisiendelee sana, naona muda unanifitini. Niende kwenye somo la leo. Mnataka kuondoka saa ngapi? Mnataka kuondoka saa ngapi? Saa 7:30. Eh? Haleluya, msije mkaniacha peke yangu hapa. Shida ya mtu anakuja kuhubiri siku chache, anataka kuhubiri yote alionayo. Mungu, utendaji wa Mungu humtegemea sana Roho Mtakatifu. Amina. Utendaji wa Mungu humtegemea sana Roho Mtakatifu. Ni msomaji wangu yupo? Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa
Wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu Akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Asante sana. Biblia inatuambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na dunia ilikuwa, nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilifunika juu ya vilindi vya uso. Nimekoti vizuri. Na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho alitulia juu ya uso wa maji. Hapa tunaona kabla Mungu kuanza kuumba, Roho Mtakatifu alikuwepo. Amina. Roho Mtakatifu alikuwepo. Tuliweza kuongea pia jambo katika maombi yetu, tunahitaji utendaji wa Mungu na uhuishaji wa Mungu kwenye neno tunalolihubiri na kulifundisha, ili mafundisho yetu yasiwe sawa na maagizo ya Torati ambayo humtaka mtu afanye kitu au asifanye kitu pasipo kumpa uwezo wa kufanya alichoambiwa akifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tabia ya kawaida ya Mungu, akikupa agizo anakupa na uwezo wa kulitekeleza. Sasa wakati wa Torati maagizo yalikuwa yanatolewa, lakini uwezo wa kuyatekeleza haukuwa unapatikana. Kwenye Agano Jipya, moja ya vitu vya tofauti katika mafundisho na mahubiri ya Yesu ni kwamba lile neno alilokuwa analitoa lilikuwa na uwezo wa kuwafanya watu wawe kama neno linavyotaka. Amina. Labda unaweza ukasema namna gani Yesu aliweza, ukitaka kujua vizuri, ni tukio la kufufuliwa kwa Lazaro. Lazaro alikuwa maiti siku 4, ameshaanza kuharibika na amefungwa sana, sio kama za leo za Kiislamu, alikuwa anazingwa. Yaani hata ungefufuka huwezi, mkono umefungwa, huwezi hata kunyanyuka, huwezi kunyanyuka, huwezi kutembea, umefungwa, halafu na leso na wafunga uso vizuri kabisa. Yesu hakuziamuru kamba zile zifunguke wala sanda imwachie. Hakuamuru kuweza kuondoka. Alitoa neno moja, Lazaro njoo huku nje. Yesu ameagiza, Yesu ametaka Lazaro atoke nje, kwa sababu kila Yesu neno alilolisema lazima litimizwe. Kila kitu akikisema, kazi ya Roho ni kuhakikisha lile neno linatimizwa. Atafanya kila kitu kuhakikisha lile neno linakuwa kama alivyosema. Alinyanyuka kwa nguvu ya neno, alipata uzima kwa nguvu ya neno, alinyanyuka akatembea, kwa hiyo ni neno lilimbeba mzima mzima, akatokea kule kwa watu. Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Manake nini? Ndio maana tunamhubiri Yesu. Hata mtu angekuwa na tabia ngumu za namna gani, Yesu ana uwezo wa kuzibadilisha kwa neno lake. Na lakini utaona kuwa utendaji wote wa Yesu kabla hajafanya jambo lolote, cha kwanza alipokea Roho. Cha kwanza alijazwa Roho. Kwa sababu huyu Roho ndio alikuwepo kwenye uumbaji, alikuwepo na Mungu akasema na iwe. Kwa hiyo Roho alikuwepo kwa Yesu anapomwita huyu Lazaro, Lazaro toka huku nje. Neno lile lilikuwa ni sawa na ile amri iliyosema na iwe nuru, ikawa. Na Lazaro na atoke nje, akatoka nje. Lazaro na afuke, na akafufuka. Kipofu uone, akaona. Mkoma atakasika, akatakasika.
Ametuachia neno na ametuachia Roho. Swali linakuja, kwa nini neno letu haliunde mabadiliko? Tatizo liko wapi? Ni tatizo kwamba tunahubiri maneno ya kibinadamu kwa lugha ya kibinadamu, na tukitumia labda msamiati wa Biblia, tunayachukua maneno ya Mungu tunahubiri kibinadamu kwa nguvu ya kibinadamu, kwa akili ya kibinadamu. Kwa hiyo tunachokifanya tunakifanya peke yetu, lakini dhana ya kiriba kipya maanake Mungu ajae na awe mtendaji wa hizo huduma, iwe ni kufundisha, iwe ni kuhubiri, ili tunaposema neno liwe tamko la Mungu, lina uhai wa kimungu, lina nguvu ya kuumba yale mabadiliko yanayohitajika. Hayo tunahitaji kumwomba Mungu. Tunaomba maanake nini? Ndio hicho kwamba Mungu, mimi ni kiriba kiko wazi, njoo unijaze, karibu ndani yangu, njoo ufanye kazi na mimi, niko tayari kufanya kazi na Mungu. Amina. Naeleweka?
Amen.
Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika utendaji wa Mungu. Tunaona katika Mathayo 3:16 na 17 na Luka 3:21 22. Naomba hebu tuisome hiyo mistari. Mathayo 3:16 na 17.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Okay. Na Luka 3:21 22 yasema yale yale. Sasa tunaomba sasa tuhame tuone haya yote yalikuwa pia yanatimiza unabii wa Isaya 42 mstari wa kwanza. Naomba tusomee Isaya 42 mstari wa kwanza.
Isaya 42 mstari wa kwanza anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimemtia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Tunaona hapa alikuwa anatabiriwa Yesu kama mtumishi wa Bwana aliyependezwa naye, sawa na yale maneno tuliyoona kwenye Mathayo. Hebu yarudie tena. Parudia hapo hapo Isaya 41 huo mstari wa kwanza, halafu rudia Mathayo 16 10, Mathayo 3:16 17.
Isaya 42 mstari wa kwanza anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimemtia roho yangu.
Haya, nimetia roho yangu juu yake. Ishia hapo. Soma, soma, soma.
3:16 Mathayo anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huku mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Kwa maneno mengine amempendeza Mungu. Alikuwa kiriba safi, kiriba kipya kinachomfaa Mungu kwa utendaji wake, akakijaza divai mpya, akakijaza divai mpya tayari kwa kazi. Maana cha kwanza tunaona sifa Ya huyu mtu, sifa mbele za Mungu. Anasema mtumishi wangu mteule niliyependezwa naye. Je, sisi tuna sifa hiyo? Je, sisi tuna sifa hiyo? Basi bado tunagombana washirika wenzetu, si bado tunaoneana wivu, si bado tunasengenyana. Tabia hizo lazima ziondoke. Lazima kwanza tuwe watu ambao tunampendeza Mungu kwa tabia na mitazamo na misimamo. Makofi machache. Si kwamba natafuta yale makofi, ila natafuta kuwa na uhakika kwamba watu wananielewa, wanaguswa, wanajua cha kufanya. Hey. Anajua nani kanisa limeshageuka kuwa kilabu. Kilabu na kama tu social institution ya kawaida, taasisi ya kijamii, mahali pa kufarijiana na kijamii tu, kama kikosi cha kuzika na kufa na kuzikana. Kanisa ni nyumba ya Mungu, ni makao ya Mungu mtakatifu, ni makao ya Mungu aliye mwema, ni makao ya Mungu mwenye haki, ni makao ya Mungu wa kweli, ni makao ya Mungu mwenye uvumilivu, mwenye upendo kwa wote. Anataka aishi maisha yake ndani yetu, anataka aonyeshe tabia zake ndani yetu, anataka aonyeshe upendo wake kupitia kwetu, anataka aonyeshe ukarimu wake kupitia sisi. Na ndio maana Yesu akasema, amri yangu na wapo wengine wasema ashikaye amri zangu anafikiri amri kumi. Yesu sio mwalimu wa amri kumi. Yesu sio nabii wa amri kumi. Yesu ana amri mbili tu. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sheria zingine zote zinajengwa chini ya amri hizi mbili. Na wanafunzi, amri special kwetu ni hii: pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Amina. Tukiwa hivyo, Mungu atasema, tazama mteule wangu niliyependezwa naye, nitatia roho yangu ndani yake, nitatia roho yangu ndani yake, tayari kwa kazi ambayo Mungu anataka kuifanya na wewe. Amina. Muulize jirani yako, unaelewa chochote? Au ni chumvi iliyoharibika itatiwa nini hata ikolee? Kuna mtu ambaye chumvi imeharibika? Mimi sina imani hiyo, na nisingepoteza muda kwa chumvi inayofaa kupelekwa jalalani. Hapa kuna watu wa Mungu wenye kupendwa na Bwana. Amina. Kiriba kipya, divai mpya kwa kiriba kipya, kiriba kipya kwa divai mpya, kiriba kipya kwa divai mpya, vyote vinahifadhika. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu anatazama kwanza kama mteule wa Bwana aliyependezwa naye, na hata waliokuwa wanashuhudia asema, tazama mwanangu mpendwa ambaye nimependezwa naye, msikieni yeye. Ushuhuda huko hata kati kwenye mlima pale alipogeuka sura, wakaonekana Eliya na Musa na Eliya. Baada ya wingu kufunika, ikasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye, msimsikilize Musa wala Eliya. Msichanganyikiwe kati ya Musa na Eliya. Nataka msikie mwisho wa mambo yote, mwisho wa mjadala ni mwanangu mpendwa Yesu, ambaye Mungu anasema nimetia roho yangu juu yake. Amen, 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 amen. Na wengine hawa wa dini yenu hawalagi nguruwe kwa sababu wanafikiri ni najisi, lakini Yesu akasema kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, ila kimtokacho ndicho kimtoatiacho unajisi. Chakula huenda tumboni Anasema kwa kusema hivyo Yesu alivitakasa vyote. Haleluya! Nguruwe ametakasika ruksa, kambare ruksa, nani sijui ngogo ruksa, sungura ruksa, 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 ruksa. Nenda kapate protini, usipotezwe na ujinga. Mizigo isiyotoka kwa Mungu usibebe. Haleluya, haleluya. Yaani watu wanashangaa mpaka kizazi hiki maendeleo yote bado watu wako kwenye kifungo. Nafikiri hapa mlishafunguka. Kuna mtu hajafunguka hapa? Basi jua hilo andiko. Na huyu Yesu ndio alisema neno langu mbingu na nchi itapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Sijui kama Musa alikuwa na uwezo kusema hivyo. Sijui kama Elia aliweza kusema hivyo. Lakini Yesu aliweza kusema mbingu na nchi itapita, maneno yangu hayatapita kamwe. Haleluya. Na huyu ndio anayetupeleka mbinguni. Na huyu ndio hakimu wa mwisho wa mahakama itakaohukumu wafu na wote wanadamu. Yeye ndio ametupa uhuru. Sasa nani atakayetuhukumu? Amina. Haleluya. Hey, nipungie mkono kama unanielewa. Nipungie mkono kama unanielewa. Amen. Wangapi wanasema nije tena? Amen. Amen, tuombe. Haleluya. Kwa hiyo lakini utendaji wa Mungu anapotaka kufanya kitu, pamoja na Yesu kuwa amempendeza Mungu, bado sasa amekuwa tayari, Mungu anaingia kufanya kazi. Na alipokuwa anafanya kazi aliwaambia watu, Baba anatenda kazi na ananifundisha, ninayofanya mimi ni Baba anafanya kazi ndani yangu, ni Baba anaishi ndani yangu. Huyu ndio ananifundisha na ananielekeza cha kufanya, cha kusema na cha kufundisha. Amen. Kwa hiyo ndio maana neno lake lilikuwa na nguvu na uhai, kwa sababu Mungu alikuwa anafanya kazi ndani yake, na sisi tunataka Mungu aingie awe anafanya kazi. Maombi yetu yawe na uhai, mafundisho yetu yawe na uhai, ushuhuda wetu uwe na uhai, mahubiri yetu yawe na uhai, kwa sababu Mungu anafanya kazi, anasema kwa vinywa vyetu, anatenda kazi kwa mikono yetu, maana kila mahali tupo naye. Kwenye mboga tunauza pamoja naye, tukiwa sokoni tuko pamoja naye, tuko ofisini tuko pamoja naye. Amen. Amen. Nani anasema mimi ni masikini sana hata Mungu hawezi kunichagua? Mungu amekuchagua kama ulivyo. Huku huwezi kuja bila Mungu kukuita. Labda kama shetani kakutuma. Na kama kakutuma ujue tutawasha moto, utakosa pa kukaa. Amen.
Amen.
Haleluya. Hebu tuangalie Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 61 mstari wa kwanza na pili anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amen. Tuachie hapo. Yesu anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu Mungu amenitia mafuta ni wahubiri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kwa ajili ya kumwezesha mtu wa Mungu awe chombo cha Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa kiriba na Mungu akaja kumpa Roho atembee kwenye mapenzi yake. Na ndio maana anasema Roho wa Bwana Mungu juu yangu kwa sababu Mungu amenitia mafuta. Amina. Lakini tusisahau jambo moja kwamba Yesu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Injili zile tatu zinatuambia, hasa mbili, Injili ya Mathayo na Injili ya Luka. Kilitokea nini baada ya Yesu kujaa Roho Mtakatifu? Kazi ya kwanza ilikuwa nini?
Kazi ya kwanza ilikuwa nini? Kazi ya kwanza ilikuwa nini? Roho alimuongoza Yesu nyikani, akawa akifunga kwa siku ngapi? 40 usiku na mchana. Ni mwana wa Mungu, ana vitu vyote, anatoka kwa Mungu, ameitwa na Mungu, ametumwa na Mungu, lakini alitumia siku 40. Kwa hiyo tunapoona utendaji wake miujiza inatokea, pia ilikuwa ni zao la maombi marefu. Kwa hiyo tukisha kuwa tunaposema tumekuwa viriba vipya, haitoshi kwamba sasa utendaji wa Mungu upo. Roho amekuja, tumejazwa, haitoshi. Haitoshi. Roho anajua zile kanuni za utendaji wa Roho kwenye mtu akiwa kwenye mwili. Kanuni zinadai kwanza huyu mtu aombe na kufunga. Amina. Aombe, sio lazima tufunge siku 40, lakini maisha ya kufunga ni ya lazima. Na ndio lile swali linasema, mbona wanafunzi wako hawafungi? Anasema hawezi kuweka divai mpya kwenye viriba vikukuu. Baada ya viriba vipya kinafuata nini? Kufunga, ili Mungu ajaze divai. Si tumesema huyu Yesu tayari ni mteule, yuko vizuri, kiriba kiko safi. Roho akaja, bado Roho amekuja, lakini utendaji akamwongoza kwenye kufunga. Ina maana mahitaji yote yalidai hizo siku. Sisi afadhali tuko wengi, angalau tunazigawana hizo siku. Kwa hiyo hatufungi siku 40 kwa sababu sisi tuko wengi, lakini matokeo pia. Na kuna wengine wapo. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Christopher Mtikila. Alikuwa hodari wa kufunga siku 40, kwake ilikuwa kitu cha kawaida kabisa, anakunywa maji tu, alishazoea, mwili wako alishazoea kufunga. Mimi nikawa najiuliza, sasa wewe Mtikila kufunga kote siku 40, yako wapi matokeo? Sasa kama ndio hivyo basi ilitakiwa leta mapinduzi makubwa sana katika nchi hii. Maana funga zile 40 Yesu alipozimaliza kulikuwa na matokeo. Sasa ndugu yetu Christopher Mtikila, hizo 40 zote zimeleta matokeo gani? Inategemea ni nani anayekuongoza kwenye kufunga. Yesu hakubuni, aliongozwa na Roho. Kilikuwa ndio kipimo cha yule mtendaji anataka kufanya kazi naye ambayo ni Mungu, ndio alitaka kile kipimo. Mungu wetu atatupa vipimo, atatupa viwango vya namna kuomba, namna kufunga, wakati wa kufunga atatupa viwango. Kwa hiyo tusiogope, lakini tuwe tayari. Amen. Kwa hiyo mahitaji yetu hata ya msingi, nazungumza haya, natamani sana kuzalisha kiu ya watu kujazwa Roho. Ndio nia yangu, tuwe na kiu ya kujazwa Roho. Ukweli namna Mungu anavyowajaza watu hata sielewi, hakuna hata formula maalum. Kuna wakati neno linahubiriwa watu wanajaa Roho. Nimeshashuhudia mtu anakata shauri anajaa Roho. Nimeshashuhudia mtu anabatizwa katika maji anajaa Roho. Kuna mwingine anaombewa na kuwekewa mikono anajaa Roho. Mwingine anaomba peke yake anajaa Roho. Kwa hata watu hasa wale ambao ukiwawekea mikono wajaagi Roho kwenye maombi ya makundi, wanajaaka Roho wakiwa peke yao. Kulikuwa, unamkumbuka Blandina? Yule alikuwa ni mtu wa aibu aibu sana yule. Sasa tulikuwa naye Mbeya, ameokoka basi na aibu zake, hakujaza Roho kwenye maombezi. Lakini siku moja tumesafiri, tumemwacha peke yake nyumbani. Usiku akawa naomba, akajazwa Roho. Baadaye tumerudi, anatuambia yaani kuna kitu kilitokea kilikuwa cha ajabu sana. Anamwambia shangazi yake, shangazi, Yaani mimi nilikuwa naomba nikajikuta naomba kwa lugha nyingine hata isielewi, nimeomba karibu mpaka kuna kucha. Unaona, akawa amejazwa Roho akiwa peke yake, kwa sababu kwenye kusanyiko kale kaibu kalikuwa kanamnyima uhuru. Kwa hiyo mazingira ya mtu kujazwa Roho ana namna nyingi. Wakati mmoja mwaka 92 nilikuwa nahubiri mkutano wa Injili Mafinga, baadaye nikiwa hotelini kwangu, sio hotelini, sio guest, nilikuwa kule, akaja mtu mmoja akaniuliza, "Mchungaji, mimi sielewi kwa nini sipokee Roho Mtakatifu, nimeombewa lakini sijajazwa na sielewi kwa nini." Swali lilikuwa gumu. Jibu nimwambia, mimi na mimi sielewi kwa nini hujajazwa Roho Mtakatifu. Kama wewe usielewa, na mimi pia hata sielewi. Unataka kujazwa Roho Mtakatifu? Ndio. Nikamwekea mkono akajazwa. Bado siku hayo jibu sikupata. Aliuliza kwa nini sijajazwa, naombewa sipokee, na mimi nikamwambia na hata mimi sijui. Alafu nikaomba naye akapokea. Kile kile ambacho amekuwa akifanyiwa na hafanikiwi, siku hiyo akafanikiwa. Sasa pale ninajibu lolote? Kwani mimi nilikuwa mwema kuliko wengine waliomwombea? Hapana. Kwa hiyo jibu kamili halipo, lakini tunatakiwa tuwe na kiu, tutamani na tumwambie Mungu tuna haja. Ataangalia mazingira rafiki, kama ni kwenye kusanyiko, kama ni nyumbani, kama kwenye maombi yako. Na swala labda, kwa nini wanaume huwa wagumu kujaza roho kuliko wanawake? Hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani, lakini jibu lake linakuja swala la pili. Kwenye msiba, nani hutoa machozi mengi? Wanaume. Wanaume pia wagumu kutoa machozi. Hayo wagumu kutoa machozi. Kwa sababu ujazo wa Roho Mtakatifu unataka kitu niseme emotional flexibility. Ulaini, yani hisia ambazo ziko nyepesi kubebwa. Kwa hiyo wanawake wana hisia nyepesi, kwa hiyo wanatoa machozi kirahisi, na pia kujaza ni kirahisi kwa sababu ile nini flexibility. Sisi kwa sababu wanawake mnaongozwa na moyo, hisia ndio jumla, sio? Lakini wanaume tunaongozwa na kichwa. Sasa kichwa kina tabia kudadisi, ndio kujazwa, ndio kukoje, ndio kunaanzia wapi, roho anashukia wapi, ni hivi itakuwaje? Na mwanamke hana muda wa kuuliza hayo maswali, yuko kujipeleka tu, kama atapeleka kulia atalia, kama na, lakini mwanaume akitaka kulia atasema nalia kwa sababu gani? Kwa hiyo sasa mwanaume ukiona shida vinginevyo, tafuta chumba chako peke yako, funga milango, wanasema saa ya wenda wazimu imefika. Funga akili zako zote, una maswali Mungu. Sasa wewe unajazaje roho? Mimi wasijui, lakini natafuta roho wako, na hapa nipo kwenye kibarua hicho, nataka nikuone unajazaje, maana sielewi chochote. Kwa nini unamuuliza hayo maswali yote? Akikasirika asikujibu, wewe muulize tu, mkele, na kesho mrudie. Mrudie tu, mrudie mpaka, yani mkele mpaka akose raha. Kama yule mwanamke, ya wewe mkele tu, wewe tafuta tu siku ya peke yako tu. Asitaki wanione wengine, ila mimi na Mungu. Ukiingia pale mnaanza kufinyana na Mungu pale. Ya hapa sikuachii. Unanielewa ninachosema? Kwa sababu na kila mtu yuko tofauti na mazingira, lakini na wala sio kwamba wanaojazwa roho ni wazuri sana kuliko wewe, hata siku moja, si hata siku moja. Unanielewa? Wale wanaojazwa roho sio wazuri sana, ndio maana unakuta mwingine kajaa roho ndio atakuwa wa kwanza Cha Yesu. Hamjaona? Mjawaona? Unafikiri Roho akija anakushikia mijeledi we mtu wa Mungu? Hakulazimishi chochote. Amina. Atakwenda na wewe ulivyo tayari. Ndio maana tunahubiri na kufundisha, kukuandaa moyo wako na akili yako kuwa tayari kwenda katika njia ambayo Mungu anaenda na Roho Mtakatifu naona anatembea na wewe. Amen. Kwa hiyo hebu tumtafute Mungu kwa bidii, tumtafute kujaa Roho Mtakatifu. Amina. Tutafute nini? Kujaa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu tukisha kuwa tayari kama chombo cha Mungu, Mungu atafanyaje na sisi? Ili afanye kazi na sisi, lazima atupe Roho wake ili aweze kutuendesha kwenye njia zake. Kumbuka, naomba turudie tena Ezekiel 36 mstari wa 26 na 27, na hasa wa 27. Naomba tusomee
Ezekiel 36
26 na 27.
26 27 nitasoma, nasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatia roho mpya ndani yetu, ile roho ya kufanywa kuwa mtoto wa Mungu.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani,
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu,
nami nitawapa moyo wa nyama,
nami nitawapa ninyi moyo wa nyama,
nami nitatia roho yangu ndani yenu
nami nitatia roho yangu ndani yenu. Huko ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
na kuwaendesha katika sheria zangu.
Matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kutembea kwenye njia za Mungu. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu ni ajenda ya Mungu, ni mpango wa Mungu, ni matamanio ya Mungu, ni makusudio ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo ambalo si kwamba ni yaani bidii yetu yenyewe ni kama kumkumbusha katika ule mwitikio na kwamba tumeona uhitaji, tumeona umuhimu, lakini tunamkumbusha Mungu juu ya ajenda yake. Sio kwamba sisi ndio tunamshawishi Mungu, lakini Mungu anatuonyesha kwamba ajenda yake lazima waweke Roho Mtakatifu ili watu wa Mungu watembee kwenye mapenzi yake, watembee kwenye njia yake, waishi yale aliyoagiza wayaishi. Wanahitaji huyo Roho awawezeshe. Badiliko la moyo limetokea, moyo ameweka moyo mpya, ameondoa moyo wa jiwe, Mungu ameweka moyo mpya, lakini bado na ameweka roho ya uhai ndani. Kila aliyokoka ana roho ya uhai, roho ya kufanywa mwana wa Mungu, amezaliwa upya, lakini bado anahitaji nguvu ya uwezesho wa kuingia kwenye upeo mpana wa utendaji wa Mungu. Nitatia roho yangu juu yao na kuwaendesha katika sheria zangu, nao watazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen. Amen. Maisha kila siku yanahitaji, baada ya neno hili kuweka leli au misingi, bado kuna mambo mengine ambayo hayawezi kuongozwa na neno hili. Leo pika mandazi ukauze, kesho usipike, ndiko humo. Ahirisha safari, usipande basi hili, ndimo humo. Unahitaji nani? Roho aonaye mambo ya mbele. Ukipanda basi hili linaenda kufia njiani, hutafika unakokwenda. Ukipanda utapata ajali, halafu unaweza ukaliacha gari zuri kabisa, unakuta moyo mzito, hutaki kwenda. Alafu wenzako asema, mbona umeacha basi luxury nzuri? Sema moyo wangu ulisita. Au Mungu amekuwa wazi sana, Mungu ameniambia nisipande basi hili. Amina. Haleluya. Kabla hujaona matokeo usipende sana kuambia watu Mungu kasema. Usipende sana. Sema sijisikii. Uje useme Mungu kasema baada ya kupata ushahidi ile neno au ufunuo ulikuwa Mungu. Usipende sana kusema kila wakati Mungu kasema, Mungu kasema. Sije ukaitwa nabii wa uongo baada ya neno lako kudhibitika kwamba alikutoka kwa Mungu, yalikuwa mawazo au mihemko.
Mtu wa Mungu aliyekomaa huenenda kwa mtu wa roho. Mtu wa roho huenenda kwa akili. Mtu wa rohoni, mtu mzima katika roho huenenda kwa akili. Kwa hiyo kuishi maisha rohoni ni maisha ya akili iliyosafishwa na kutishwa chini ya neno la Mungu, maana hiyo ndio reli na ramani ya roho anapotembea. Watu wa roho wana mihemko mikubwa ya ajabu na wana maimani ya ajabu ajabu, na ukiwaachia tu wateleze bila, watatoa hata maunabii ya kuzimu na maunabii, kwa sababu ya mihemko ile haina uwezo wa kuchuja. Lazima neno la Mungu lichuje mambo. Ndio maana nasema wakiwepo manabii wawili au watatu, wengine wawepo wapime. Unapima kwa kitu gani? Unapima kwa neno, upimi kwa mihemko. Yaani hata kama huyu mtu ananena kwa lugha kuliko watu wote, huyu huyu anaweza kutabiri uongo kabisa. Kama akili yake haijasafishwa anatabiri uongo. Watu wengine anatabiri fulani amefanya hivi, Bwana anasema, lakini kwa saa alimwona katika mazingira anayotia shaka alikuwa anafanya jambo fulani ovu. Anakuja kanisani anasema Bwana anasema, na ajitokeze. Akiona hatokei mtu anasema huyu hapa. Jihadharini na hao manabii, wanaenda kunyanyua watu, labda au wanaongea jambo jema, au wanaongea jambo jema. Kama kuna mtu nimemwita ana sita sita, ukaenda kumnyanyua pale, alafu yeye akathibitisha ni kweli wewe ni nabii wa Bwana. Angalau ka ufunuo kale, hata angalau ni nabii wa saa ile, pengine sio ofisi yako inaoniwa, lakini angalau kwa pale umethibitika kwamba karama ya unabii inafanya kazi. Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tupo. Kwa hiyo utendaji wa Roho, kwanza tuwe na sifa za kimungu, si ndio? Tazama mtumishi wangu mteule nilipendezwa naye. Maana yake ni mtu anaishi sawa na neno la Mungu, sawa na pendo. Kwa hiyo Roho akija anatembea kwenye lile neno. Na unafahamu Roho Mtakatifu hafanyi chochote mpaka neno litokee, oda ya mbinguni itoke. Amina. Na kwetu tukijaa Roho tunatakiwa sasa tuongozwe kwenye oda za mbinguni, ndipo kila jambo tukilitenda litafanikiwa, kila neno tukilituma litafanikiwa. Utendaji wote utakuwa unasimamiwa na Mungu tukiongozwa na Roho. Amen. Hebu nimalizie alafu twende tuombe, sio? Luka 24:49, Yesu aliwaambia msitoke mjini hata mvikwe uwezo utokao. Matendo 1:8, naomba tusomee.
Matendo 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo kuna jambo ambalo wakati mwingine tumelipoteza. Roho Mtakatifu tunataka kujaa. Sasa tuna kujiuliza, tunataka kujaa ili tufanye nini? Ndiyo maana ndani nzima ni vizuri kujiandaa kwa vyombo vya Mungu. Mungu hamleti roho kwa kukaa, analeta roho kwa makusudi. Amina, amina. Na wengine wamejaza Roho Mtakatifu ndio akasikia wito, hata hajakomaa. Mpaka wakati mwingine mchungaji alisema okay, sawa, kaa kwanza. Mimi siku niliyojazwa Roho Mtakatifu, siku niliyojazwa Roho Mtakatifu sikunena kwa lugha. Roho alipokuja tu akanipa maneno ya unabii ambayo ndio yalitangaza wito wangu kabisa. Nikajikuta nasema na kushukuru Mungu kwa kipawa cha lugha nitakitumia kwa ajili ya kuhubiri Injili. Siwezi kusema yote. Na ikakatika, sikuendelea kunena. Kesho yake ndio niendelea kunena kwa lugha nyingine.
Siku sikunena kwa lugha. Baada hapo ndio nikawa nanena kwa lugha. Halafu baadaye nikawa nasumbuka kuuliza nini maana ya maneno haya niliyosema. Wakati mimi nikiwa mwanafunzi sekondari, ndoto zangu ni kusomea engineering. Yaani maisha yangu yote, ndoto zangu zote, akili yangu yote, moyo wangu wote, matamanio yangu yote ni kusomea engineering. Halafu nilikuwa nataka nisome sana, halafu niwe na ushawishi mkubwa kwa serikali ili nichochee ukuzaji wa teknolojia, tuanze kujitegemea kuzalisha vitu, maana kila kitu na wewe made in Germany, mara kisu Germany, mara England, mara China. Sikiona hata kitu kimeandikwa made in Tanzania. Ni nini? Tumerogwa na nani? Hatuna wataalamu. Sasa hapa mimi nitasoma, halafu nitaweka mahali niwe angalau na ushawishi serikalini, nishawishi serikali iweke hela nyingi kwenye utafiti wa kihandisi na ugunduzi ili tuweze kuanza kujitegemea kiteknolojia. Sasa nilikuwa na mawazo hayo, sema nitatumia kipawa hiki kuhubiri Injili. Mimi kuhubiri Injili na uhandisi namwachia nani? Siku nimejazwa juu, kwa hiyo kitu kikaanza kubadilika. Mimi sikuwa na mpango wa kuhubiri. Hata huko mbele baadaye nikaendelea na mawazo hayo. Kwanza kule nitakuwa na hela nyingi, kwa hiyo nitasaidia watumishi wa Mungu na mimi nitakuwa namtumikia Mungu part time. Bado jamaa yule alifunga klabu kiasi ambacho alihakikisha kwamba siendi mbele wala ni lazima niingie kwenye line. Nilinyoka mwenyewe. Nilinyoka mwenyewe. Na ndio maana mimi Mungu akinibeba anipeleke kijijini sawa, anipeleke wapi sawa. Mimi ni chombo cha Bwana, punda wa Bwana. Bwana ampande ampeleke kokote anakotaka yeye. Amina. Ndio maana nilitoka Dar es Salaam nikaacha mahali pa kuabudia pako kumepata, lakini Mungu akaniambia hapana. Na sasa wapi? Watu nimewaambia watu wakupeleke wapi? Nikakuta wananipeleka kijijini kwenye mikorosho, njia kufika kwenye matatizo, hakuna barabara. Lakini anasema Mungu ameniambia tuwe tunaenda huko huko, tutapambana. Roho wa Bwana anakuja ili uwe chombo cha Bwana kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Naomba hebu tumwambie Bwana, niko tayari. Amina. Niko tayari. Niko tayari kuyafanya mapenzi yako. Naomba uje kwangu. Bwana akubariki sana. Amina. Sasa tufanye maazimio yetu kabla tujaomba, au tuombe kwanza. Tufanye maazimio. Alafu hayo maazimio tutayomba. Tutakapokuwa tunaomba, mwenye kujazwa Roho Mtakatifu hapo hapo, mwenye nini hapo hapo, kwa sababu tunamwambia Mungu mambo tuliyoazimia. Sawa pendwa? Maana haya ni kwamba sisi tunaamua kukweli. Nafikiri la kwanza ni nini? Anayekumbuka chochote maamuzi ambayo mnafikiri tunayafanya leo. La kwanza, kujitoa, kuwa tayari, yani kuwa viriba vipya, kwamba Mungu tuko tayari kwa lolote na namna yoyote unavyotaka kufanya kazi pamoja na nani? Na sisi. Mahali tutakapohitajika kutoa pesa tutafanyaje? Tutatoa pesa. Mahali tutakapohitajika kuomba tutafanyaje? Tutaomba. Mahali tutakapohitajika kutumia mikono yetu kufanya kazi tutafanyaje? Tutakuwepo. Tutakapohitajika kukusanyika pamoja kwa jambo fulani tutakuwepo. Mungu unataka nini? Tuko tayari kwa kile unachotaka. Si ndio hiyo? Ili kwamba tuwe na sifa kama ya Yesu, tazama mteule wangu niliyependezwa naye. Maanake alikuwa tayari. Kumbuka, si afadhali sisi. Yesu alikuwa anajua kabisa Anangoja mijeledi, anangoja misumari, anangoja taji ya miiba, anangoja kuvuliwa nguo, kuaibishwa, anangoja anayajua yote. Na Mungu anamwona huyu mteule aliyependwa naye, kwa sababu yuko tayari kwa ajili ya Mungu wake kuaibishwa, kuvaa taji ya miiba, kuchoma misumari kwenye mikono, kikwa, kupigwa mijeledi, yote alikuwa yuko tayari, yuko flexible, kiriba kilio tayari kutanuliwa mpaka kwenye miiba kichwani, kwenye mijeledi, kwenye aibu, kwenye kila kitu. Je, unaelewa nachosema? Wewe ukiguswa kahela tu unasema nitakula nini? Utakula nini? Kwani kula ni lazima? Utasoma neno la Mungu yasema mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Neno la kwanza ni la Mungu kwanza, mambo ya kula au kutokula ni ya baadaye. Kwanza tunakula kwa sababu Mungu amekupa uzima na afya njema. Afya ikikorofika, si wanakataka chakula watu? Sasa so yaona Wagogo. Wagogo wanafanyaje? Wanatoa meno ya chini ili siku mtu akikataa kula uji wapitishe. Na sio na Wamasai. Mtu amekataa kula, saa huyu jamaa lazima apate uji asije akatufia hapa. Kwa hiyo kula nacho ni karama inatoka kwa Mungu. Ukiwa vizuri afya yako ndio utatamani chakula. Ikikorofisha afya. Kwa hiyo usisingizie kwamba kula kula. Neno la Mungu liwe la kwanza, halafu kula kufuata. Amen. Amen. Kwani Yesu alisema msiogope enyi kundi dogo. Ni hizi hofu za kijingajinga Yesu alisema tuziache. Hofu nitakula nini? Hofu nitazaa nini? Nitavaa nini? Hofu nitasomesha nini? Nitafanyaje? Mnakumbuka ule ushuhuda wale wanaofuatilia. Mimi nimebahatika siku moja tu. Jamaa mmoja Sospeter ana 300,000 kapewa za kwenda kukata mguu kwa sababu ya kansa. Anazo mkononi. Alafu Mungu anamwambia nenda kanisani. Anafika kanisani, Mungu anamwambia toa hiyo hela. Akasema okay, Mungu natoa hii hela na kansa nakupa pia vyote. Bwana asifiwe sana. Basi hela ikaenda, lakini na kansa pia ikaondoka. Baadaye hakukatwa mguu, hela kwanza hana, kwa hiyo hatakatwa. Lakini kansa ikawa nayo imeondoka, hahitaji kukatwa mguu. Haleluya. Kwa hiyo tuache. Kwa hiyo azimio la kwanza tuseme, tunafikiri tunaamua kuwa viriba vipya, inajumlisha yote, si ndio? Tumeamua kuwa viriba vipya. Kwa hiyo kama tumeamua tunasema Mungu njoo sasa utujaze, si viriba vipya. Njoo wewe na utendaji wako, njoo na matamanio yako unavyotaka mimi pamoja na kanisa la Mtwivila liwe. Tuko tayari. Amina. Usiogope. Ukiniambia nikauze gari, nikauze nyumba, kiwanja, mwambie tu niko tayari. Mungu ana akili ya kutosha. Ana akili ya kutosha. Msianze kuogopa huyu anataka kushawishi tuanze kuuza nyumba. Sitajuta kama Mungu atakwambia uze, kwa sababu juu ukiuza moja utapata nyingi zaidi. Amina. Haleluya. Kwa hiyo la pili nafikiri ni nini? La pili. Ndio la kwanza. La pili. Kwanza tumesema tuwe viriba vipya, maana ni hasa badiliko la vitabia. Jambo la pili la kiutendaji ambalo tunahitajika ni nini? Walikuwepo mahali pamoja kwa moyo mmoja na kwa nia moja. Walidumu katika ushirika na katika kumega mkate, wakisali, wakimwabudu Mungu. Ndio maana walidumu katika ibada na wakaishi maisha ya kumpendeza Mungu pamoja na nani? Na watu. Sasa hivi wapendwa, tuna tatizo kubwa.
Ibada kama leo tumejaa, lakini siku za kati mna siku ngapi kwa wiki za kutana? Mbili. Lini na lini? Jumatano. Okay, Jumatano na Ijumaa. Okay, sasa zile siku, kwa nini wateule wa Mungu watu fiki? Na unarudi kwamba kwenye hizo huko tunakosema manabii na nini, wanajaa hizo siku kila siku. Niwaambie ukweli, watu, uwepo wa watu huvuta watu wengine, uwepo wa watu huvuta watu wengine. Kuna watu humu huwa wanakuja wanachungulia mara moja wanapotea, kwa sababu namna anapotokea kufika kuna mvunja moyo. Anakuja siku ya kati anakuta nusu ya watu, anaona hapa hapana tija, hapa hapana Mungu, hapa hapana kitu cha kuvuta watu. Kama kungekuwa na chamana wangekuwepo watu. Sasa kule unakuta wako watu wengi wanavutiwa, wanasema bila shaka hawa watu wote wazima, hawa wote wana akili, bila shaka kuna kitu kimewafanya waje hapa, na mimi ngoja nije hapa. Anafata mkumbo. Ina maana uwepo wako utavuta watu. Msidanganyike, uwepo wa mtu huvuta watu. Halafu uwepo wa watu hutengeneza pazia la mtu mwenye woga kuhifadhika. Akisha jichomeka anakuta amezungukwa, hata angepita anayemfahamu hawezi kumtambua ni nani, maana yuko katikati ya watu, amefunikwa na blanketi la watu wengine. Kwa hiyo tuko tayari kuondoa sababu zozote zisizo na msingi za kutofika, yaani kwamba tunaazimia tutakuwa na bidii ya kuhudhuria kwenye mikutano ya ibada, iwe ya katikati kama vile Jumapili. Tumwonyeshe Mungu tunapatikana, maana Mungu tukimpendeza atatuzidisha. Nielewa sijui. Tuko tayari kufanya azimio hilo? Wangapi wanasema tunaazimia hilo na Mungu atusaidie? Okay, tunaainisha alafu tutaweka kwenye maombi. Sawa? Haya. Jambo la tatu ni la utoaji. Amina. Ni la nini? La utoaji. Je, tutaendelea kutoa sadaka ambayo mimi mwenyewe nikipewa hata hainishi tu? Sadaka ambayo haiwezi hata kununua andazi au mkate. Tunaweza kujenga nyumba ya Mungu? Tunafanyaje? Au tuache tu? Watu wa Mtwivila, sio mimi nafanya maazimio, ni ninyi. Jinsi tulivyojifunza, yaani maazimio ni maamuzi ya kutekeleza yale tulijifunza kwenye semina. Tunachukua hatua gani? Hii tumwambie Mungu atusaidie maeneo gani? Amina. Tumwambie Mungu tunachukua hatua hizi na hizi, baada ya kusikia kwako tumeamua 1, 2, 3. Naomba Mungu tusaidie katika haya, tuishi kama ambavyo Mungu umetufundisha, maana tumeazimia. Sasa njoo tuwezeshe kuishi hivyo. Tunasemaje? Tuko tayari kubadili utoaji? Maana kama ile shilingi hapa niliyoiona, ile shilingi ile, sitaki kuziona hizo. Yaani ikiwezekana hata watoto hawa tuwapage, kama ndio katika uhaba sana, basi ndio hivyo, maisha yamekataa kabisa, mpe 200. Lakini hawa watakao waanzia angalau 500. Waanzie angalau 500. 500 wao wanatoa. Tunawapa wajifunze kutoa, halafu wakubwa zile hela zinazo Umetoka wapi? Umeingia kulikuwa kwenye mfuko kwa bahati mbaya. Mtu mwingine nani aliyekosa mia ya kwanza? Haya, ngoja kwanza. Wewe njoo njoo njoo. Njoo njoo na wewe. Ulizaliwa tarehe ngapi, mwaka gani? 21 mwezi? Wewe ulizaliwa lini? Kamuulize mama. Ukimuuliza mama utapata hela. Nitaka kujua mdogo ni yupi. Haya, Mungu akubariki. Nenda kakae kule. Utacheza baadaye. Najua tumekuchelewesha, unatamani kucheza. Kwa hiyo naomba kwamba mimi nilishajiwekea viwango vya kutoa. Hasa Jumapili. Afadhali zingine, lakini Jumapili nimejiwekea kiwango kwamba Mungu sitatoa chini ya, nisipopata hiyo ina maana naelewa sina sadaka. Yaani kabisa. Hizo zingine naweza kutoa hicho nilicho nacho, lakini Jumapili namuomba Mungu kabisa nisikose, kama ndio itakuwepo hiyo ya mwisho, na mshukuru Mungu ninayo sadaka ya kutoa. Amina. Nijiwekea kiwango isipungue. Ile noti ya thamani kuliko zote ndio iwe kiwango changu. Sio lazima kila mtu aweke kiwango hicho, sawa? Sio kila mtu aweke kiwango hicho kwa sababu inategemea na uchumi wako. Lakini pia unaweza ukawa na uchumi kuliko wangu ukaweka kiwango cha zaidi. Yaani ikawa ni haja ya moyo kwamba nakwenda nyumbani kwa Mungu, Mungu naomba nijalie kuwa na hiki kiasi, hata nimepungukiwa namna gani, angalau hiki kiasi nisikose. Na halafu hiyo sadaka, kama una pochi yako, tenga mfuko kabisa wa hiyo sadaka, iweke kabisa, usingoje asubuhi ndio aanze kujitafuta hivi nina sadaka. Huo una sadaka kabla ya Jumapili. Jumamosi uwe na uhakika kabisa una sadaka kesho, lakini wewe unajua namna mapito yako na purukushani zako, ukaipata hela ya sadaka Jumatano, anza kuitunza tangu Jumatano, isitumike kwa kitu chochote. Hii nitaipeleka kwa Bwana, iweke kama hii, yaani hii ni rasmi. Hata kija mwenye shida huwezi ukampa hiyo, maana hii ya Bwana inasubiri kupelekwa madhabahuni. Mungu ataona moyo wa kumheshimu. Mungu ataona moyo wa kumheshimu. Ibada yako ataiona. Nataka niwaambie kabisa kwamba ibada ya utoaji ndio ibada inayosababisha uimbaji wetu, ibada kuabudu kwetu kukubaliwe. Yale maneno tunayomwambia Mungu tunakupenda yanapimwa kwa sadaka tunazomtolea. Je, sadaka zinaonyesha tunao upendo kwa Mungu? Sadaka zetu zinaonyesha, je, Mungu anaheshimiwa kiasi hicho? Umeinuliwa juu sana. Oh, wewe ni mfalme, wewe ndio mtukufu, wewe ndio mkuu kuliko vyote. Tunakupa heshima. Heshima yake iko wapi? Heshima yake ianze kuonekana. Watu wanamtengea sadaka ya heshima, sadaka yenye thamani, na mioyo yao inafikiri jinsi ya kuenenda kwa Mungu. Maana imeandikwa, msitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Amina. Mungu atatusaidia, na hii itakuwa ni mlango wa kuinua uchumi wetu. Atatufungulia milango mbalimbali. Lakini kama huna kitu, basi Mungu anajua jinsi gani ya kufanya na wewe. Ila jihadhari na neno hili, mwenye nacho atapewa na kuongezewa, na asiye nacho hata alicho nacho atanyang'anywa. Na huu usemi Niligundua kwamba masikini ndio wanaogharimia maisha kwa bei kubwa sana, wanawatajirisha matajiri. Mtu mwenye uwezo anaenda ananunua ndoo ya mafuta kwa bei ile ile mchuzi anayonunua, halafu maskini anaenda kupimua vikoroboi. Kwa hiyo vikoroboi vinaongezwa bei, kwa hiyo anaishi kwa maisha ya gharama kubwa kuliko yule mwenye uwezo wa wastani anayenunua galoni la mafuta anaweka ndani. Ale mafuta atanunua kwa bei kidogo. Yule asiyenacho ambaye hawezi kununua ile galoni ananyang'anywa hicho kidogo kwa kulipa zaidi. Mimi nikashtuka sasa, kumbe mimi sinunue mafuta ya koroboi, tanunua na mimi kama wanaochuza na wananunua, na mimi nanunua kule kule. Sukari wananunua wapi? Na mimi nanunua kule kule. Nini wananunua? Ili nipunguze mirija ya wanyonyaji. Sasa nasemaje? Yaani maana yake nini? Jitahidi kutafuta ili uwekeze kwa Mungu uzidishiwe. Kwa hiyo tunafanya azimio gani? Tutabadili viwango vyetu, tutajiwekea viwango kwa makusudi, na hili ndio ya kibinafsi. Sio kwamba kanisa likuwekee viwango kwamba kwenye kanisa hili minimum ya kutoa ni kiasi hicho, hapana, kwa sababu uchumi wa kila mmoja anaujua. Tuko tayari kufanya hilo? Amina. Na siwepo mtu wa kuwategea wengine, fulani ndio atatoaka kwa sababu amefanikiwa. Hiyo haikuhusu. Mafanikio ya mtu haya ya mtu mwingine haya nini? Hayakuhusu wewe na Mungu wako na wito wako. Kila mtu ameitwa kutumika na Mungu atakutajia kama ulivyomtumikia. Kwa hiyo azimio la nne, tume matatu au mangapi? Matatu tayari. La nne na la mwisho. La nne na la mwisho, mengine nitakuja kuyafanya mbele. La nne na la mwisho. La nne na la mwisho. Tutajitoa kumtegemeza mchungaji wetu na kumtia moyo kwa hali na mali, kwa makusudi na kila tupatapo nafasi. Simwambia, tukitaka tuwe tunaona miujiza, tunaona baraka nyingi, tukiona shida mchungaji akiniombea napata matokeo. Tunahitaji kupanda, tunahitaji kuwekeza. Mko tayari? Au hiyo hamlitaki? Tubaki kule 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 kule, miaka nenda rudi. Mnawaambia hivi, mkianza haya Mungu ataanza kuwaleta watu, kwa sababu nataka watu wa kufanya haya, kuishi hivi na kutenda hivi. Mungu atalizidisha kabisa. Amina. Na alafu mtashangaa kila mtu akitoka, hizo karama ambazo tulikuwa tunajadili asubuhi mtakuta zinafurika kwa wingi. Hamzitafuti. Mungu wenu akipendezwa na ninyi mtaona matunda yake. Kwa hiyo naomba sasa, naomba tusimame.